Hamjambo, natumai mko wazima, uzima na uhai tumepewa na Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Ha, mwimbaji alipoimba. Ni kweli moyo, jinsi utavyonenea moyo wako ina determine mambo mengi. Kumaanisha moyo tunachukua tukiingiza ndani. Kuna wakati Yesu alisema uchafu hautoki kutoka nje, uchafu unatoka kutoka ndani. Kwa hivyo ni nini tunajaza moyo wetu? Tulisema tunaachia moyo kusukuma damu, lakini saa zingine tunapatia moyo kazi, kubebana na chuki, kubebana na kiburi, kubebana na mambo hata hayafai. Unapata maneno yalifanyika kitambo, lakini umebebana nayo. Na saa zingine utaiweka tu izike mahali kwa wakati fulani, lakini wacha nikwambie, wakati itakuja iwe imepile, kuna wakati unaijaza, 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 inakuwa taka. Na taka, unajua kukiwa na taka mahali, ikijaa sana inafanya nini? Inaanza kutoka. Ikifurika inafurika vibaya. Sasa una imagine wakati umejaza taka kwa moyo wako, ni nini unafanya kwa moyo wako? Unapatia moyo excess. Na excess inafanya nini? Itaanza kuonekana mpaka nje. Unaanza kudhoofika afya, unadhoofika kila mahali, kila kitu kwa maisha yako inadhoofika. Kwa hivyo tusikubali mioyo yetu ichafuke, tusikubali mioyo yetu kubeba mambo yasiyofaa. Kwa sababu najua saa zingine mtu unasema mimi nimsamehe kivipi? Najua ni magumu, lakini Bwana Yesu amesema tusamehe. Hebu tujue kusamehe, tujue kuachilia maneno. Ametuambia njoo chukua nadhiri yangu na nitakupa pumziko. Njoo na upate kusoma kutoka kwangu. Kwa hivyo tunaye ambaye tunaweza mtazamia. Yesu alikuja duniani na akapitia changamoto, lakini ungesikia Yesu akisema, hey, unajua nilikubeba kutoka juzi. Wewe Farisi umenizoea. Mmenizoea sasa nisiwaone. Hapana, wakati akona patana nao akonapatia neno. Neno moja tu, na saa zingine ni hiyo hekima tunahitaji. Saa zingine mtu atakwambia sijui kitu fulani, ni kama mtu akwambia umenona sana. Haya, utapungua na siku moja. Asante. Lakini hayo ni maoni yako. Hekima inaitwa hekima. Kwa hivyo tutumie hekima kwa maneno yetu, tutumie hekima jinsi tunajibu watu. Alafu unajua nini? Kwa hiyo njia yote tunapata sisi kufichika, kuumia. Simuwe na wakati mwema.